Lakini akiwa ibadani, ukimwangalia yule mtu aliyekuwa ibadani, yani hadi mwenyewe unashangaa, hivi huyu ndio niliyemkuta nyumbani kwake akiwa anasema maneno yale? Ndio niliyemkuta nyumbani akiwa anamtukana mume wake? Ndio niliyemkuta nyumbani akiwa anatukana majirani zake? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Lakini akiwa ibadani ni mnyenyekevu. Yaani utasema yani yuko na Mungu Bennett. Yaani yuko naye hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Anaenda katika nyumba ya ibada akiwa na uchungu, akiwa na maumivu, huku anasema ninaenda kumwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nikiwa naenda kumwomba Mungu, ninaenda kusali. Na anasali na anatoka. Alafu baadaye anakutana na yule jirani yake, anamkumbusha ya juzi, anamkumbusha mwaka jana. Mwaka jana ulinifanyia hivi, mwaka juzi ulinitendea hili. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tujifunze kusamehe na kusahau. Bwana Yesu asifiwe. Tujifunze kusamehe na kusahau. Yale aliyokutendea nyuma mdogo wako au ndugu yako, inabidi uagane nayo. Unapokuwa umeenda kumwomba Mungu toba na rehema ili Mungu akusamehe, Mungu atakusamehe endapo moyo wako, lazima uchunguze moyo wako. Moyo wako endapo huo umesahau, Mungu mwenyewe anashuka kuangalia, je, moyo wake una maumivu, una uchungu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa lazima uyatoe yale yote yaliyoko ndani ya moyo wako, yale yote yaliyoko sirini, ndio Mungu naye anashuka kwa ajili ya kukusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 18 mstari wa 35. Mstari wa 35.
Anasema ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi msiposamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ndipo Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi msiposamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake. Kwa kama hutosamehe, hata Mungu mwenyewe hawezi akakusamehe. Na ndio maana Wakristo walio wengi wanakuwa na malalamiko mengi. Kwa nini mimi niko hivi? Kwa nini mimi naishi maisha haya? Kwa nini mimi nina misukosuko? Na wakati kila siku mimi ninasali. Kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Kusamehe. Kusamehe hakumo ndani yao. Kusamehe hakumo ndani yao. Maisha yao wameyafanya kuwa maisha ya mizozo. Yaani kila siku anajua kwamba nikitoka tu ibadani lazima nifanye jambo hili kwa ndugu yangu, au nikafanye hivi kwa jirani yangu, au nikafanye hivi kwa yule ambaye aliyenikwaza, yule babu aliyenikwaza. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yeye ni mizozo tu. Kwa hajui ya kwamba hata ye mwenyewe anatakiwa anapoenda mbele za Mungu anaomba msamaha ili Mungu amsamehe, inatakiwa naye afanye nini? Asamehe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie asili ya Mungu katika kusamehe. Asili ya Mungu katika kusamehe kupitia kitabu cha Nabii Isaya 44 mstari wa 22. Asili ya Mungu katika kusamehe. Mungu na yeye anasamehe, haachilii, yani anaachilia kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Anapokusamehe wala hakukumbushi eti mwaka juzi uliniomba msamaha nikakusamehe. Mungu hakumbuki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema hivi, nimeyafuta makosa yako kwa ajili yangu. Samani, nimeyafuta makosa yako kama wingu nzito na dhambi zako kama wingu. Unirudie, maana nimekukomboa. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu anasema nimefuta makosa yako kama wingu. Sasa ukija kuangalia makosa yako, je, ni mengi sana? Hatimaye Mungu anaona kama ni wingu. Kwa hiyo Mungu anafuta. Pia anasema unirudie. Kwa sababu amekusamehe, amefuta yale maovu yako, Mungu anasema unirudie sasa, unirejee, nami nimekukomboa. Mungu ametukomboa kutoka dhambini, kutoka katika yale maasi tuliyoyafanya, kutoka katika yale mambo ambayo yaliyokuwa yametuzinga, yaliyokuwa yametusonga. Kwa hiyo Mungu ametukomboa. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu ametukomboa, amekukomboa, lakini kwa nini unarudi matopeni? Kwa nini unarudi kujichafua? Ni kwa sababu hujajua. Ni kwa sababu hujajua siri ya Mungu, kama ameshafuta yale mabaya yote, kama yeye sababu ya yeye kutungikwa pale msalabani ni kwa ajili ya yale mabovu uliyoyafanya, ni kwa sababu ya ule uchafu tuliokuwa tunaufanya, ndiyo sababu ya yeye kuja kwa ajili ya kutukomboa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana ukisoma katika kitabu hiki cha Isaya 43 ule mstari wa 25, maandiko yanasema mimi naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sintazikumbuka dhambi zako. Mungu anapofuta makosa yako hakumbuki dhambi zako, hakumbuki ule uovu uliotenda mwaka jana, hakumbuki ule uovu uliotenda mwaka juzi. Kwa hiyo yeye anachohitaji anapofuta, uzidi kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Uzidi kumtafuta yeye kwa bidii, uzidi kutafuta uso wake kwa bidii. Ndivyo Mungu anavyohitaji, sio kwamba umkumbushe. Na hata kwenye toba huwa tunakosea. Unajikuta unaomba Mungu nisamehe, jana uliomba toba ile, juzi leo ukiomba unaomba ile kama ya juzi. Yaani unajikuta ni wewe unayarudia yale yale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Na wakati jana alikusamehe, sasa leo ukienda mbele za Mungu kwa kuomba toba, unarudia ya juzi, unarudia ya mwaka jana, unarudia mwaka juzi, unarudia kipindi kwa darasa la 5. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu naye anashangaa, anaona ni ajabu sana, sababu yeye akikusamehe anafuta kabisa, anaondoa kabisa yale machafuko yote, ule uasi wote, yale yote uliyoyatenda, Mungu anafuta kabisa. Na akishafuta anatamani ugange yajayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Twende tukaangalie hatua tano muhimu katika kusamehe na kusahau. Hatua tano muhimu katika kusamehe na kusahau. Zipo hatua tano muhimu za kusamehe na kusahau. Hatua ya kwanza, fahamu ya kuwa si wewe bali ni Yesu Kristo. Si wewe unayesamehe bali ni Yesu Kristo aliye ndani yako. Yesu Kristo aliye ndani yako ndio anayehitaji wewe kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo aliye ndani yako ndio anayehitaji umsamehe jirani yako, kwa sababu umemvaa Yesu Kristo, umemvaa Mwokozi aliyekuokoa. Baada ya yeye kukuokoa, yeye alikuja kukaa ndani yako. Anachokihitaji ni wewe sasa kuishi maisha ya wokovu baada ya kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inatakiwa ufanye nini? Ufahamu ya kwamba aliyoko ndani yako ndio anayesamehe. Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20. Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20. Maandiko yanasema, amen.
Neno la Mungu nasema, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu, ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena. Bwana Yesu asifiwe. Si mimi tena. Maana yake ni Kristo aliyoko ndani. Kristo aliyoko ndani ndio anayekuhitaji wewe uachilie, ndio anayesamehe, ndio anayesababisha. Ukisikia mtu anasema I say yule mtumishi wa Mungu ni mnyenyekevu. Yule mtumishi wa Mungu yani anatembea kwa unyenyekevu. Anayetembea kwa unyenyekevu sio yule Desmond. Anayetembea kwa unyenyekevu ni Kristo aliyokuwa ndani yake, ndio anayetembea kwa unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasema yani yule Michael labda yani I say ni mkarimu. Anayefanya ule Michael kuwa mkarimu ni Kristo aliyokuwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nilichokuwa nasema ni kwamba anayesamehe ni Kristo. Na ndio maana ukiona mtu anakuambia yani mimi sintakusamehe, jua ya kwamba hana Kristo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa hili kosa ulilonitendea sintakusamehe. Tena na hapa kabisa sintakusamehe hata nikifa. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo watu wengi wako hivyo na wanasema maneno hayo. Maana yake ujue kwamba huyo mtu Kristo hayumo ndani yake na hajawahi kuishi ndani yake hata siku hata hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kuna kipindi nitolee mfano mmoja. Kuna wakati fulani hata Yesu mwenyewe anaumia anapokuwa anaingia ndani ya mwana na kutoka. Anaingia ndani ya mwana na kutoka. Ni kwa mfano kama kuna watu walikuwa wanachapaga wachawi wa huko Kigoma. Sasa wale wanaochapa wale wachawi wakiingia kwenye ule mji wa ule mchawi wanasema uchawi umehama kwa jirani. Unaona? Sasa shetani alikuwa na asili ya amekaa kwenye ile nyumba, anatoka anakimbia kwa jirani. Anatoka anakimbia anarudi tena. Kwa hiyo walikuwa kama wanahangaika hangaika. Sasa Yesu jinsi alivyo, unapokuwa umeomba msamaha alafu baadaye ukaingiza machafuko, anaondoka, anahama, kwa anakuacha jinsi ulivyo. Kwa maisha yako wewe yanakuwa ni maisha ya misukosuko. Mara leo Yesu, kesho Yesu hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Leo uko na Kristo, kesho hayupo. Maana yake unakuwa Yesu anatoka, shetani anaingia, shetani anatawala. Siku kesho tena utaenda kwa baba, baba naomba unisaidie, unisaishe sala ya toba, nimefanya 1 2 3. Atakuwekea mikono. Yesu atakaa ndani yako. Utakaa siku 2 3 tena, Yesu anaondoka, shetani anaingia. Kwa hiyo utakuwa wewe ni mtu wa hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu anapokaa ndani yako ndio anayesababisha wewe kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma katika kitabu Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 15. Mambo ya Nyakati wa Pili
Nyakati wa Pili sura
sura ya 20
mstari,
wa 15.
neno la Bwana linasema, akasema, sikieni Yuda wote, nanyi mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si vyenu, bali ni vya Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitasoma katika ule mstari wa mwisho mwisho. Maandiko yanasema, kwani vita si yenu bali ni ya nini? Ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Utakaposamehe, Yesu aliyeko ndani yako akamsamehe jirani yako, maana yake hata kama jirani yako hakutaka ule msamaha ufanyike, basi Kristo aliyemsamehe yule jirani, aliyemsamehe yule jirani yako ndio atakayefanya nini? Ndio atakayebaki anapigana naye yeye kama yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo hata kama kuna mashambulizi yoyote yule jirani yako alikuwa ameshatengeneza, hayatakupata tena, kwa sababu aliyoko ndani yako atayamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Aliyoko ndani yako atafanya nini? Atayamaliza. Hatua ya pili, umuhimu wa pili wa kusamehe na kusahau: mpende adui yako. Mpende adui yako. Mpende adui yako. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 5:43 mstari hadi 44. Mathayo
Sura
sura ya 5
mstari.
wa 43 hadi 44.
Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 43 hadi 44.
Amina. Ndio.
Mmesikia kwamba imenenwa, mpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowauzi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema mmesikia kwamba imenenwa mpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini Yesu anasema, lakini mimi ninawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine unakuta hata kumwombea adui yake hawezi kumwombea adui yake. Yaani akiona mazingira alionayo ya kwamba yeye amefika amemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Hata kumwombea jirani yake hawezi kumwombea jirani yake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata kama jirani yake au adui yake amefanya tukio mbaya, ndio anazidi kuponda. Liangalie hilo. Liangalie hilo. Kiangalie hicho ni kishetani. Bwana Yesu asifiwe. Hayo maneno yote tunayasikia. Si kwamba tuyasikii kwa watu, tunayasikia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu azidi kutusamehe. Atusamehe kabisa. Kwa hiyo unakuta badala ya kumwombea jirani yake anazidi kumponda. Anazidi kumwekea maneno makali, maneno mazito, maneno machafu, maneno yasiyofaa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine hata akikutana naye ataongea naye kwa ukarimu, lakini akimpa mgongo, akikutana na mwingine atamwambia unaliona lile ni hatari. Bwana Yesu asifiwe. Katika hilo na Mungu atusamee kabisa. Yaani atusamee kabisa. Lakini Luka sura ya 6 mstari wa 27 hadi 28. Luka sura ya 6 mstari wa 27 hadi 28.
27 hadi 28, neno la Mungu linasema, lakini nawaambia ninyi mnaonisikia, wapendeni adui zenu, watendeni mema wale ambao wawachukia ninyi, wabarikieni wale ambao wawalaani ninyi, waombeeni wale ambao wawaonea.
Waonea ninyi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kristo anasema, nawaambia ninyi mnaonisikia, wapendeni adui zenu, watendeeni mema wale ambao wanaowachukia, wawachukia ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani umtendee jambo jema yule mtu anayekuchukia, yule mtu ambaye unasikia kwa jirani yako, umepata taarifa fulani naye anasema 1 2 3, yani anakutukana kwa namna moja au nyingine, lakini wewe unachokifanya unaenda kumtendea wema, unampelekea zawadi, unaenda kumfariji, unaenda kuongea naye, hatimaye itafikia hatua yeye mwenyewe atajishangaa, sema huyu mtu ana maana gani? Mimi namchukia ila yeye ananipenda, mimi nasema maneno mabaya ila yeye. Bwana Yesu asifiwe. Yeye mwenyewe atajishangaa, itafikia siku ya siku atakwambia Ndugu yangu, kwa kweli mimi nilikuwa ni 1 2 3. Nilikuwa nakuchukia. Yaani nilikuwa ninakusema sana kwa watu. Hujawahi kusikia? Bwana Yesu asifiwe. Itafikia hatua inakuwa hivyo. Lakini mstari wa 28 anasema, wabarikini wale ambao wawalaani ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Hivi hapa ni nani alishawahi kumbariki mchawi? Ni nani alishawahi kumbariki mchawi? Kwamba ninambariki kule aliko kwenye madhabahu yake, nambariki. Bwana anaachilia baraka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naachilia baraka. Ni nani alishawahi kufanya hivyo? Kila siku ni maombi ya kupiga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu anasema kwa sababu kila siku wachawi wanalaani watu, wanalaani watumishi wa Mungu. Si ndio hivyo? Lakini Yesu ana maana ya kwamba tuwabariki wale wanaofanya nini? Wanaotulaani. Tunawabariki. Unakuta kuna watu wanasema ni fulani mimi nani namlani. Yaani na kwa hili namlani kabisa. Lakini ulishawahi kumbariki bibi yako aliyewahi kutamka maneno hayo? Ulishawahi kumbariki baba yako aliyewahi kutamka maneno hayo? Ulishawahi kumbariki mama yako au ndugu yako au kaka yako aliyesema mimi kama mimi ndio kaka yako wa kwanza ninasema maneno haya kwa sababu uniheshimu ninakulaani? Bwana Yesu asifiwe. Ulishawahi kumbariki? Jibu hapana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yatupasa tumbariki yule anayefanya nini? Anayetulaani, na pia tumwombee yule anayefanya nini? Anayetulaani, anayesema mabaya dhidi yetu. Yatupasa tumwombee. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ni la tatu, samehe na kusahau. Samehe na kusahau. Usikumbuke aliyoko nyuma. Usikumbuke aliyopita. Wewe samehe na kutoa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Samehe na kutoa kabisa. Ukisoma Mathayo sura ya 18 na ule mstari wa 21 hadi 22. Mathayo 18.
Mathayo 18 mstari wa 21 hadi 22.
Amen.
Neno la Mungu linasema, kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara 7? Yesu akamwambia, sikuambia hata mara 7, bali hata 7 mara 70.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema, Yesu akawaambia, sikuambii hata mara saba, bali hata 7 mara 70. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata kama ndugu yako amekutendea namna gani vipi, lazima umsamehe. Lazima umsamehe. Yaani hadi yeye mwenyewe tafikia tu atajishtukia. Hivi mtu ni zezeta, sababu hawachelewi kusema maneno hayo. Huyu mtu kabisa hana akili. Yaani hadi namkalia. Hadi namkalia kabisa asikii. Kwa kweli huyu mtu ni hana akili. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe kwa sababu tayari una lile neno la kusamehe 7 mara 70. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yatupasa tusamehe zaidi na zaidi. Kadri tunavyozidi kutendewa, yatupasa tusamehe. Tuzidi kusamehe tu, tuzidi kusamehe tu, na tuzidi kusamehe hata umilele utakapokuja. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 12:34. 12:34. 12:34.
Neno la Mungu linasema 12:34. Neno la Mungu linasema, enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu alisema, enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Hawa Yesu alikuwa anawaelezea hawa watu ambao wanajiona kama wananena yaliyo mema, hali ya kuwa ndani ya mioyo yao, ndani ya mioyo yao Yesu akiangalia wana majungu, wana minongono ya watu, wanawasemea watu wabaya vibaya, wanatenda yaliyo maovu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu unaweza ukamwona, yani niseme sasa na mnafiki, yani unakuta anajiona kama ni mnyenyekevu, kinywa chake kinatamka yaliyo mazuri, lakini ndani ya moyo wake anaishi maisha ya kunenea watu mabaya, maisha mabaya, maisha mabovu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani atakusemea mazuri, lakini akikupa mgongo anasema mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu ndiye akasema, enyi kizazi cha nyoka, kwa nini wasema yaliyo mema lakini ngoja turudie pale mstari ule. Anasema, enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Wawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Lakini kuna pale akasema ya kwamba, akasema maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Na ndio maana unakuta kuna wakati watumishi wa Mungu wanapenda sana kutuambia kili kwa kinywa chako, kili kwa kinywa chako ya kwamba unampenda Mungu, ya kwamba unamtaka Mungu, ya kwamba unahitaji kutembea na Mungu, kili kwa kinywa chako, kwa sababu walio wengi unakuta ndani ya vinywa vyao wanatamka yaliyo mabaya. Yaani unakuta mtu anasema, yani mimi nimeshakataliwa tu. Yaani mimi hivi kweli mimi ni mtumishi wa Mungu? Yaani kinywa chake kinatamka hayo. Maana yake Yesu anamaanisha ya kwamba hata moyo wake una maisha hayo. Moyo wake umejawa na kauli anazozinena kwa kinywa chake. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wake umejawa na matamko yanayotamkwa kupitia kinywa chake. Kwa kinywa chake, yaliyopo katika kinywa chake ndiyo yanayoenda kutofasiri yaliyoko ndani ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mathayo tena sura ya 5 mstari wa 13, utasoma kwa muda wako. Tunaenda hatua nyingine ya 4. Hatua ya 4, hasira ipeleke kwenye maombi. Hasira ipeleke kwenye maombi na kulisoma neno la Mungu na kumwaza Yesu. Hasira ipeleke kwenye maombi na kulisoma neno la Mungu na kumtafakari Yesu. Ukisoma Efeso sura ya 4 mstari wa 26. Waefeso sura ya 4 mstari wa 26.
Soma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Efeso sura ya 4 mstari wa 26. Neno Mungu linasema muwe na hasira ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Muwe na hasira, muwe na hasira ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisoma 27 inasema wala msimpe ibilisi nafasi. Kwa hiyo hasira utakaposamehe na kusahau, hasira ipeleke katika nini? Katika maombi na katika kulisoma neno na pia kumtafakari Mungu kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Utakapofanya hivyo hutokumbuka ya nyuma.
Utakuwa na Roho Mtakatifu atakuwa kufundisha na kukuelekeza yanayojiri, yanayozidi kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu adui muda wote yuko kazini, muda wote anazunguka, anakutafuta wewe, anakutafuta wewe. Na ndio maana utakuta hata wengine leo amesamehe, kesho amewekewa mtego, amekanyaga, tayari anakumbuka zamani. Hata jana anasahau, jana nilifanyeje? Hivi jana kweli niomba toba? Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Hakumbuki hata ile toba ya jana. Anajua tu hata kesho nitaomba toba, hata kesho kutwa nitaomba toba, wakati bado upo na wakati umeisha. Hajui muda wake ni muda wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Hatua ya mwisho, furahi siku zote. Furahi siku zote. Furahi siku zote. Wafilipi sura 4 mstari wa 4. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 4.
4:4, kitabu ni cha Filipi. Neno la Mungu linasema furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini.
Amen. Maandiko yanasema furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Watumishi wa Mungu, inatupasa siku zote tuwe wa kufurahi. Inatupasa siku zote tuwe wa kufurahi. Utakapokuwa we si wa kufurahi, maana yake utamkimbiza shetani, utamkimbiza Kristo, utamkaribisha shetani. Bwana Yesu asifiwe. Utamkimbiza Kristo na pia utamkaribisha nani? Shetani. Kwa sababu shetani hukaa kwenye chuki, hukaa kwenye uchungu, hukaa kwenye maumivu na kuwasumbua watu na kuwatesa watu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani hakai kwenye furaha. Shetani hakai kwenye tabasamu ya mtu. Kwa sababu penye tabasamu ya mtu ndipo Mungu huja na kumtengeneza mtu na kumuimarisha. Lakini unapokuwa una maumivu, una hasira, una minongono, unamkimbiza shetani, unakaribisha mishale ya nani? Ya shetani kukunasa. Amen. Na hili ndio neno la Mungu, na Mungu atubariki. Amen.